Bwana, unaambiwa Zuchu tayari ameshabeba kibendi kutoka kwa mpenzi wake ambaye yuko naye sasa hivi, na shemeji yake ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram akielezea hali ama situation ambayo anayo shemeji yake kwa sasa. Ni Romy Jons ameposti katika ukurasa wake wa Instagram akiandika kwamba kitumbo kimeshaanza kuonekana. Kwa hivyo hapa sasa inatuthibitishia kwamba kweli wawili hawa walikuwa katika mapenzi ama katika mahusiano mpaka kufikia hatua ya kupeana ujauzito, mpaka kufikia hatua ya ndugu kuweza kufahamu. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz ambaye siku za hivi karibuni wametrendi sana Diamond pamoja na Zuchu kwamba wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lakini siku ya jana Zuchu katika kipindi cha Mashamsham na Dida aliweza kufanya interview, na alipoulizwa kuhusiana na maisha yake ya mahusiano akasema ni kweli yuko kwenye mahusiano, lakini mpenzi wake ni mtu ambaye anamficha, lakini akataja pia sifa zake kwamba ni maji ya kunde, mtu wa mazoezi na kwa sasa hayuko nchini. So this means kwamba Diamond Platnumz anawajibika na hili swala kwa sababu ndiye ambaye hayuko nchini. Diamond Platnumz ndiye mtu ambaye yuko na mazoezi na ndiye mtu ambaye yuko na rangi ya maji ya kunde. So hapo sasa watu tukapata kupigia mstari jibu kwamba Diamond ndiye mtu ambaye anamdate Zuchu, sio rumors tena, lakini huu umekuwa ni ukweli ambao Zuchu mwenyewe ameuthibitisha. Lakini pia katika kipindi hiki hiki cha Mashamsham pia kina Dida, Juma Lokole na kina Isa waliweza kuzungumza hili swala, na pia Juma kama mtangazaji mojawapo wa kipindi hiki waliweza kuthibitisha hili kwamba Diamond pamoja na Zuchu wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Siku ya tarehe 14 itakuwa ni Valentine Day ambapo Zuchu ana show yake ama ana jambo lake kubwa hapo Mlimani City, na amesisitiza sana watu kwenda wawili wawili, na yeye amesema pia atakuwepo pamoja na mpenzi wake. So kama unataka kuprove, just go there, alafu mwenyewe utakuja kujionea sasa ni nani ambaye mpenzi wake kweli Zuchu, japokuwa amekuwa akimkana Diamond, yani kila akiulizwa kuhusiana na Diamond ana escape, ana escape. Lakini sasa Romy Jons amekuwa akikomalia sana kuhusiana na haya mahusiano, amekuwa akitoa posts mbalimbali kumpongeza Zuchu na kumwambia kwamba hongera kwa siku yako kubwa na muhimu. Watu wengi walikuwa wanadhani kwamba Zuchu huenda akawa anaingia katika ndoa siku ya hiyo tarehe 14, lakini mwisho wa siku akaja kufunguka mwenyewe na kusema kwamba ni show yake ambayo ameipa jina la Huba Ndindindi, mapenzi ndindindi, Huba Ndindindi, I'm not sure. Lakini Zuchu mwenyewe ame clear the air na kusema kwamba sio ndoa wala sio pete, isipokuwa ndo hivyo tena anakwenda kufanya show yake kubwa kwelikweli. Lakini sasa kitu ambacho kimewakera mashabiki, kitu ambacho kimewakera raia ni kwamba Wasafi wamekuwa ni watu wa kiki all the time, yani Wasafi wao bila kiki jambo lao haliendi. Na ukiangalia vizuri katika hii issue, ni karibia crew nzima imekuwa ikifanya kiki, wamekuwa wakiposti, wakitumia platforms zao kwa ajili ya kufanya kiki. Tukianza na mama yake na Zuchu, malkia wa mipasho nchini Tanzania, Bi Khadija Omar Kopa, ndiye alikuwa wa kwanza kabisa kuposti kuhusiana na haya mambo. Aliweka posti katika ukurasa wake wa Instagram akimpongeza binti yake kwa jambo kubwa ambalo atalifanya tarehe 14, na maneno ambayo aliandika pale kidogo yakawa yameleta mushkiri na watu kudhani kwamba huenda Diamond Platnumz atamuoa Zuchu ama atafanya pete siku hiyo, kitu ambacho kikaja kugundulika kwamba sio kweli. Lakini Romy Jons amekuwa ni moja kati ya watu wapambe sana wanaoishadadia hiyo siku kwa kuiandikia maneno tofauti tofauti ambayo amekuwa ikiashiria kwamba wawili hao wako kwenye mahusiano. Lakini pia wapo watu wengi wa pale WCB ambao wamekuwa wakipromote hii issue ili iweze kuonekana kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea katika maisha ya Zuchu pamoja na Diamond, alafu tarehe 14 huenda mambo yakawa hadharani, kitu ambacho watu wamekikataa. Mimi sina la ziada, tukutane tena katika next story, na usiache kuendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bye bye.